Salama, na kwa sababu ni mtandao wa shetani na watu wamemkataa Mungu, wamemtaka shetani, Mungu amewacha wafanye, wafuate akili zao na ujinga wao na upuuzi wao, waufuate, waufuate. Haya mambo ukiyazungumza inaonekana kama umerukwa na akili, lakini wamesahau ya kwamba haya mambo yamekemewa, na ikiwa mambo haya yapo, basi elewa moto lazima utakupata. Leo tunapata habari kwenye mashule, kwenye vyuo, kwenye sekondari, watoto wa kike wanasagana wao kwa wao. Mzazi unaweza ukajua ukaelewa, bado ukaendelea kutetea dhambi. Hakuna chochote unachoongea kwa mtoto wako. Unaweza kusema mtoto wangu mimi hana tabia hiyo. Sasa wamemfuma live, unasema nini? Wasagaji. Serikali imenyamaza, na ikiwa haijanyamaza, napaza sauti popote isikike, waanze kufunga vile wale ambao wanafanya wanaojiuza, wafunge nyumba za watu wote makahaba wanaojiuza. Hapo tutasema serikali, hakika tunayo serikali. Wafunge nyumba zote za watu wanaojiuza. Yaani mtu amejenga nyumba, amegawa partition, watu wanaingia wanaanza kuuzana miili yao pale. Watu wanaona, wanaangalia, wanatulia kimya. Wanasema watajua wao. Ukisema watajua wao, elewa hata Tanzania itajua kosi. Na wewe umepewa nafasi ya kuongoza Tanzania na unasema watajua wao, na Tanzania itajua kama vile unavyosema watajua wao, na wewe uko ndani ya Tanzania. Kwa hiyo mabaya yanapokuja kutupata Watanzania, si kwa sababu yametushtukiza, hapana, ni kwa sababu tumeona mambo na tumeyanyamazia kimya, nasi tumepata nafasi ya kuongoza Watanzania. Biblia inasema, sikiliza, twende wote namba 9. Au hamjui ya kuwa hiyo Wakorinto wa kwanza 6:8-10, twende namba 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti. Namba 10, wala wevi, manake wezi. Wengine wezi wanapata nafasi nzuri, hawazungumziwi chochote na ni majambazi sugu. Twende tu. Wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi, hawataurithi ufalme wa. Na hii yote ni kwa sababu sijui tunaogopana, yani sijui mimi sielewi. Unaweza ukawa umekaa hapo, jirani yako pembeni yako, mbele na kulia kushoto, unamjua ni mtoto na ni shoga, umenyamaza. Umenyamaza. Dunia imeisha, wana wa Mungu. Yaani saizi tuache migogoro ya kusemana sisi kwa sisi kama Watanzania. Saizi inatakiwa tuwe ni watu wa kukemea dhambi, uovu wa Tanzania ambao unaendelea.